Tutakwenda kumalizia kupachika mkono wetu ambao tumeushona video iliyopita. Kama utakuwa na swali lolote basi utauliza. Tutakapokwenda kuushona huu mkono, tutaushona kama ifuatavyo. Tutaanza kushona mkono. Kabla hujashona inabidi uangalie huu mkono ni wa upande gani. Ukishika hivi huu mkono kwa hapa umekaa kulia, kwa sababu huku ndo kumeingia ndani, kwa hiyo itabidi ukae huku. Ina maana utakapokwenda kushona inabidi sasa ukishikilia hivi uangalie katikati ni wapi. Unaweza kuona hapa ndo kati, kwa sababu huku ndo pamelingana. Itabidi uweke alama, teka alama namna hii. Halafu tutakwenda kushona sasa. Utaanzia hapa kati, hakikisha ushike laini. Utashona kwa hapa kati, halafu na huu mkono hautoshika laini. Utaanzia hapa kati, utashona, utazunguka kote, na upande mwingine tutafanya hivyo. Basi wapendwa, kama mnavyoona tumeweka mkono kwa ndani kama hivi. Bado kuna tobo kwa sababu tumeunga kitambaa kwa kitambaa na laini kwa laini, ndio tunataka tuunge kama ambavyo mko mnaona hapa. Kitakachoenda kufanyika ni kwamba huu ndo mkono inabidi tuushone kwa hapa, unaona, na hatushoni kwa nje hivi, tunashona kwa ndani, tunashona kwa ndani hivi ili kuficha uchafu. Ngoja tutoe kabisa au tutoe kila kitu nje. Naona kama hivi tumetoa kila kitu nje. Baada ya kutoa hivi, tumetoa kila kitu namna hii. Baada ya kutoa hivi, utaangalia hapa katikati ya laini yako ya mkono na laini ya koti yetu hapa sehemu ya bega. Ukivishika hivi, utafanya kwa hivi hivi, utabandika, yani itakuwa hivi, utashika kwa hivi, halafu ndipo utakapoanza kushona. Utashona, utashona, utaendelea kushona kwa kuzunguka kote. Baada ya kushona hivi, hatuna sehemu ya kutokea. Kwa hiyo tutaangalia sehemu yoyote ambayo tunaona inafaa sisi kutokea. Tutafumua hapa. Basi kila kitu tutakitolea hapa. Hii. Kwa hiyo sehemu ya mkono patakuwa pako vizuri kabisa hivi. Sehemu iliyobaki ni hii ambayo tumeifumua. Basi wapendwa, baada ya kupatoa hapa, tutakwenda kupashona na hii sehemu ambayo tulitoboa. Basi kila kitu kimekamilika. Tujaribishie mkoti wetu tuone utakavyoonekana.